Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la kwanza la unyanyasaji na blacklisting ambayo imekuwa ikifanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama wizara tumeshapata malalamiko hayo kutoka kwa wafanyakazi wengi walioko katika migodi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba waajiri wengi katika migodi hii hasa baada ya kuwa wafanyakazi wao wametoka katika maeneo yao, wamekuwa wakiwa blacklist ili wasipate nafasi ya kuweza kuajiriwa katika migodi mingine na kampuni zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali tumeshachukua hatua na tayari katika ukaguzi wetu huu ambao tumeufanya katika migodi hii yote, moja kati ya taarifa ambayo tunaisubiri ambayo itafanywa utekelezaji pamoja na jambo hilo, na serikali itatoa maelekezo kwa waajiri wote kwamba wanachokifanya ni kinyume na utaratibu wa sheria za nchi na hairuhusiwi kwa mwajiri yeyote kumblacklist mfanyakazi. Kwa utaendelea kuwachukulia hatua wale wote ambao wataendelea kufanya jambo hili ambalo linaondolea haki ya kimsingi kabisa wafanyakazi wa Kitanzania. La pili, kuhusu mikataba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria yetu namba 6 mwaka 2004, sheria imeainisha vyema kabisa katika kifungu namba 14 aina ya mikataba ambayo mwajiri anapaswa kumpatia mfanyakazi. Sasa kama mwajiri anakiuka katika eneo hilo kwamba anashindwa kutoa mikataba kwa mujibu wa sheria inavyosema, basi Mheshimiwa mbunge nikuhakikishie tu kwamba kwa sababu umeleta lalamiko hili rasmi, tutalifanyia kazi na tutachukua hatua dhidi ya wale waajiri wote ambao wanashindwa kukidhi matakwa ya kifungu namba 14 cha sheria za kazi.